Labda useme tu niendelee, uendelee tu kunipa hongera kwa sababu mimi nishazoea mambo ya ushindi ushindi haya, na ukizingatia nakamata pale nafasi yangu ya pili ile. Kesho kesho kutwa tu hapo amna amna ndimo mliwamo, naenda kukaa pale juu na sishuki, nachukua na kombe langu, maisha mengine yanaendelea.
Mtani ameanza na kasi.
Ndio.
Hivi sasa tayari jana amesuluhu tu hapo. Mnamuona mtani akianza kuangusha alama na nyie kurejea kwenye kiti.
Yaani ukiona unaanza kukohoa kohoa sio vibaya, ukatafuta hospitali iliyokuwa karibu na wewe ukaanza dozi. Yaani kwamba ndio ashaanza yani. Kwa hiyo sasa hivi tena nyonde nyonde inaendelea, basi tena mwisho wa siku mgonjwa akang'ata meno, akipita kijiko cha chai wala cha dawa. Tunaenda tunakaa pale juu tunachukua ndoo yetu, shughuli imeisha. Unajua kwanza mwanzo wa ligi ni mbali, yani tuanze tukae juu kule juu kunachosha. Alafu na sisi ni binadamu, kwa hiyo tukaona tuanze mdogo mdogo, twende mdogo mdogo, mwisho wa siku si unacheke mwenyewe. Game ijayo wanaenda kupasuka, game ijayo tunashinda tena, wakikutana na sisi tunaua, shughuli imeisha.
Lakini mdogo mdogo huwa mnasuasua LAX.
No, sio kusuasua. Kwa mpira ule unasema tumesuasua. Pasi ngapi tumepiga pale?
Goli lenyewe umeliona lakini
Ngoja kwanza. No, ngoja nikwambie. Yaani unajua mtoto ukishamzaa mtoto ni wako. No matter kwamba kafanana na wewe, kafanana na sijui na kafanana na wala wako mke wake. Haikuhusu. Issue ni kwamba mpira umeingia kambani, goli sio goli, refa kaitakati, shughuli imeisha. Cha msingi ni pointi 3. Yaani hata wewe kwa mfano, mimi na wewe tukipigana hapa afu akatugia pointi 3 tupigane. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi kwamba goli limeingia. Alafu msipende, unajua yule kocha, yule refa ni mtu ambaye anajua kusoma sheria za mipira zote, anachezesha mpira kwa mujibu wa sheria. Sasa mimi na wewe tukikaa ambao tunatoka Kiembe Nkumbi huko bodaboda, tukaanza kubishana sio goli, sio goli, yani tunapoteza, yani tunamaliza tu chaji, tunatiana njaa. Lakini mwisho wa siku pointi 3 tumeshinda. Ni kuipongeza Simba kwamba wameshinda pointi 3 kwa sababu umeona ukiangalia hata possession kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Simba tunamiliki, why not sio goli. Yani
Mbeya Kwanza walikuwa vizuri lakini.
wale timu bwana, Mbeya kwanza hata kuwacheza mpira bwana, wale washakula ubwabwa, rafiki yangu utaingia uwanjani. Umeshakula ubwabwa, mpira una vitu vyake lazima wewe unamuona Mkude yule. Mkude namna anavyokimbia, yani Mkude akimbia hivi kama unamuona Simba sio Simba, Tembo sio Tembo, nungunungu sio nungunungu.
Kwa hiyo LAX, ushindi wa goli moja moja kabisa na unasherekea na unakuwa na amani kabisa.
Nakosaje amani pointi 3 na 31 sasa hizi? Yaani sasa hizi wali nazi. Sasa kuna shughuli tena Simba tena wewe, hata kama kuna pointi 3 nyingine za staili ile, watuite tukazichukue. Sisi mbona tushazoea masuala ya ushindi, damu yangu.
Na mtani mnamfikia kweli kwa mwendo huu?
Sio kumfikia, tunampasua. Yaani yule sio tumfikia, tunamfuata huko huko. Aliye juu mgoje chini, akiganda, tunamfuata huko huko.
Na kwa performance unayoiona hivi sasa Simba mnaenda kwenye michuano ya kimataifa, mnatoboa?
Kwa pira lile Jumapili anakufa mtu.
Mnatoboa kwa mpira huu kwenye mechi za kimataifa?
Pasi 9 rafiki yangu, Manula peke yake, Manula peke yake kapiga pasi 400. Sasa nafikiri kuna nini tena?
Tupe burudani wapenzi watazamaji wa Ayoma TV wanakutazama hivi sasa.
Sasa unasema wewe uogope eti Jumapili.
Tupe.
Wewe Manula kapiga pasi 400 unafikiri tunaogopa? Izije timu zozote, sikiliza. Cha kufanya waungane, Utopolo na timu zote za Bongo ziungane zitafute timu moja. Zije kucheza na Simba, possession ngapi? Tumepiga possession ya kutosha pale, piga mpira mwingi rafiki yangu, yule mtoto nani unamuona yule Sako anavyogeuka. Yaani hizo homoni tunaita ananyerukia huko anatokea huko ananyerukia huko anatokea huko ananyerukia. Sasa unataka tushinde nini? Yaani tufanyeje?
Lakini Mbeya Kwanza umeona alivyokuwa, kuna muda pale paka goli lao limekataliwa.
Washashiba ubwabwa bwana. Uweze kushiba ubwabwa ukacheza mpira. Wewe unatoka huko unakula ubwabwa na maparachichi utakuja kucheza mpira mjini?
Bwana huyo alikuwa ni LAX bwana. LAX, mtupe burudani kidogo.
Eh bwana, mtu kwa nguvu naitwa Rebecca once again. Majirani. This is Ayoma TV. Don't forget to subscribe on YouTube channel at Ayoma TV.
Yes.
Eh bwana, mimi ni LAX. Majirani.
Rebecca bwana, ulikuwa nami.